Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha HUBBUL HALAL, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. HUBBUL HALAL, faraja ya wanandoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Ni Al Fatah TV Online kutoka katika ukanda wa Afrika ya Mashariki, katika mwambao wa Pwani na katika visiwa vya marashi ya karafuu, visiwa vya Zanzibar. Nikualike, mimi ni Rashid Salim Mohamed na kipindi chetu ni kipindi cha HUBBUL HALAL, kipindi pendwa na kipindi ambacho kimekuwa kikisubiriwa mno na wanafamilia walio wengi. Wamekuwa wakijifunza mengi, lakini na sisi tumekuwa tukijitahidi kugusa engo zote bila upendeleo. Lengo letu ni kuweza kutoa msaada katika ndoa, na ama aliyetaka kufaidika na vipindi hivi basi amefaidika, kama wadau na watazamaji mbalimbali ambao umekuwa mkituambia, na wengine kwenda mbali zaidi kutuombea dua tuwe na umri mrefu ili tuendelee kuleta haya na matamu zaidi ambayo tunaendelea kuyapika. Mpishi wa haya si mwingine ni Atia Binti Ali Somo Mtoto, ambaye tuko naye leo tena katika studio za Al Fatah TV Online namba 2 hapa Amani, na tutakuwa tukizungumzia juu ya mipaka ya kukirimu wageni katika nyumba.
Wageni
Naam, tunajua fadhila za mgeni, hasa dini yetu ya Kiislamu imetufunza sana. Yeyote ambaye anayemwamini Mungu na siku ya mwisho basi amkirimu mgeni. Sasa katika hiyo ikram ina mipaka yake pia. Kwa hiyo leo tutakuwa tuko naye hapa Somo Mtoto tukizungumzia hasa ile mipaka ya ukarimu katika nyumba. Nini kinatakiwa kifanywe na mgeni hasa anatakiwa. Tutakubaliana sote kuwa mgeni lazima akirimiwe, na ndiyo maana pia tukaambiwa ni jambo jema sana kujiliwa na mgeni katika nyumba yako, na anapokuja mgeni basi umkirimu. Ukikosa cha kumkirimu basi umpe maji, almradi mgeni asitoke kwenye nyumba bila asitoke mtupu.
mtupu.
Lakini tukaambiwa huna hata maji ya kumpa, maji ya kunywa huna, basi maneno mazuri pia ni sadaka. Kwa hiyo asikose hata kilima kizuri, maneno mazuri. Lakini tutaangalia zaidi kwenye mipaka ya kukirimu wageni, maanake watu wengine subhanallah, Nishaalikwa siku moja nikaenda kusikiliza kesi moja. Mama anamwozesha binti yake, basi anasema mimi mwanangu hana tatizo lolote lolote, bwana taenjoy, bwana utastarehe, lakini mtoto wangu na ila moja, akikirimu na kirimu nyumba nzima, kasoro furniture.
Ndoa hazihamishiki.
Nisiingie ndani sana, Somo Mtoto, karibu sana.
Asante sana. Habari za studio, habari za pirika mbili tatu.
Alhamdulillah, tunashukuru. Alhamdulillah, tunashukuru. Hali ya hewa naona tunapata joto kidogo, lakini Mashallah, mambo yanaenda vizuri.
Naam. Naam, haya. Sasa leo kiupande huu wa mada hii ambayo watu wengi nadhani inawagusa.
Naam.
Yaani hii ikiwa unasema ni mada kama ya kijamii.
Naam.
Kiupande wa kukirimu wageni na mipaka yake, mimi naweza nikaifafanua kiupande huu.
Naam.
Unajua sisi sote ni wageni tukiwa kwenye nyumba za watu.
Naam.
Kwa hiyo leo unaweza ukawa umepata mgeni kwako, lakini kesho na kesho kutwa wewe utakuwa mgeni sehemu nyingine.
Naam.
Je, una adabu gani ambazo unazionyesha kule ambako umeenda? Kawaida kila nyumba ina sheria zake. Kila nyumba ina mipaka yake. Kuna wageni wengine mashallah, wakija wanamsikiliza mwenye nyumba. Kama amepangiwa chumba chako kitakuwa hichi, basi chumba chako kitakuwa hichi. Kama sio mgeni wa kulala, basi atakapokaribishwa pale tu ndo atakapokaa. Kama imefika muda wa sala, ataonyeshwa sehemu ya kusali, atainuka kwenda sehemu ya kusali. Lakini kuna wageni wengine ni changamoto. Tukiwaanza wao, kisha tutakuja hawa wenyeji. Wageni wengine unamkaribisha ukumbini, anakusubiri tu, umempa kichogo, anaenda mpaka kwenye friji, anajihudumia. Kama juu ya meza kuna chakula, anajihudumia. Kama kuna kitu umeweka kakipenda, anajisevia. Sasa hawa ni wageni ambao wanavunja mipaka na sheria za ile nyumba. Lakini kuna wenyeji ambao wanatoa access kwa hawa wageni. Kwa sababu gani? Kauli ya jisikie kama upo nyumbani, kila mmoja na anavyoitafsiri. Kwa hiyo wengine ukiwaambia hivyo, wanajua kama kuna chochote ambacho nakihitaji naweza kukizungumza na akanisaidia. Wengine wanahisi tayari wameshapatiwa hicho ambacho pengine hata kukiomba hawajakiomba, na wao wanachukua. Sasa je, tunakuwa na mipaka gani kwa hawa wageni ambao wanatujia majumbani kwetu? Wewe umepata mgeni, jaribu kutenga muda wako kukaa na huyu mgeni, kwa sababu dini inatupa ufafanuzi sisi time gani ya kwenda kumtembelea mtu, kipindi gani cha kwenda kumtembelea mtu. Kama sasa hivi kuna simu, unaweza ukampigia simu, nipo nyumbani lakini na kazi kidogo, ukija utanistahimilia. Sasa unaweza ukakuta mtu katoka kazini, amefika time ya kupika, ndo ana mgeni, inabidi tena anabebana mpaka jikoni. Na sisi wanawake sasa, umeshafika jikoni kwa mwenzio, tena unaanza na kumpangia mapishi. Chakula fulani hakipikwi hivyo, chakula fulani hakipikwi hivyo. Tena na wewe huna unalojua, ndo kwa vile shoga yako unamfuata, pengine si hivyo anavyopenda mumeo, unakipika chakula shaghala baghala, baadaye tena inakuwa inaharibika. Kwa hiyo sisi wenyewe tujaribu kutenga muda, wale wageni wanapotujia tukae nao. Kama kuna wengine wanakuwa na shida na sisi, pengine mtu hawezi kuzungumza kwa simu, anakujia nyumbani kwako, msikilize shida yake, msaidie. Lakini inapofika swala sasa la kumsaidia, kwa mfano amehitaji msaada wa kifedha na wewe huna ile pesa, pengine iliyokuwepo ndani ya akiba ya mume wako ama ni akiba ya familia yako, kabla hujaitoa kumpatia mgeni, mpigie simu mumeo muulize, au usimpe jibu la moja kwa moja, mwambie nitakujibisha kesho. Ama amekuja na uhitaji wa kitu fulani, mpe muda, usiwe mtu wa kujibu on spot kama kitu hakipo ndani ya milki yako. Sisi tunapokuwa kwenye majumba ya waume zetu, manake hatuwezi kutoa kitu chochote ndani tukapeleka nje, kwa sababu mwisho wa siku kuna ambaye masula kwetu. Kwa hiyo tujitahidini hapa kwenye huu kuweka mipaka na hawa wageni, tujaribu sana kutenga muda wa kuwa nao, kwa sababu unapoacha space unamtengenezea maswali mengi mgeni. Na kuna wanawake wengine akili zao naweza nikasema ni fupi. Mtu unatoa access ya wageni, mfano wageni wanaume mpaka ndani kwako, mume wako hayupo, unakaaje? Mashemegi, sijui watoto wa mume wako, ama vyovyote itakavyokuwa, unaweza ukasema ni family, lakini huwezi kuwa na interaction nao kiivo. Ukihisi ndani uko peke yako, mgeni ni mwanamume, mwambie tu mume wangu hayupo na mimi sasa hivi na shughuli, sitaweza kukuassist kama una mazungumzo yoyote, njoo wakati fulani. Kwa hiyo hii kidogo itasaidia kupunguza haya matatizo ambayo tutaenda kuyajadili yanasababishwa na hii kuvunja mipaka ya hizi nyumba. Lakini jambo jingine, sisi wageni tunapokuwa majumbani kwa wenyeji wetu, tuwe na staha. Tuwe na staha ya kuongea, sio kile unaloliona unazungumza, kwa sababu mwisho wa siku pale sio kwako. Usishauri, usipange.
Sijui kama tumeelewana. Lakini jambo jingine, usiwe wewe unakosoa kila kitu. Sijui kama tuko pamoja. Umekuta kitu unahisi unataka kushauri, tafuta njia na wakati mwingine, sio pale. Manake ile picha haijakaa vizuri, ingekaa huku ingependeza. Sio kwako pale.
Inakuhusu nini?
Yes, ukiwa kwako fanya unavyotaka. Manake hicho hata hakipendezi kukaa hapo. Umenunua hichi bei rahisi, wapi kunauzwa vizuri tu, hata kama ghali lakini vizuri. Ndio uwezo wake. Kwa hiyo usiwe sana mtu wa kuchangia changia mambo ukiwa nyumbani kwa watu. Ukifika fuata lilokupeleka, ikifika time ondoka. Na wageni wa kukaa na wakalala hapo hapo, umekirimiwa siku kadhaa, basi usiwe na kuextend tena na muda. Kama wiki ni wiki kweli, kama ni mwezi ni mwezi kweli. Na wengine huwa hawaalikwi, wanajialika. Mtu anajisahau, kafika, kama ni kusalimia, kakusudia aende kuondoka, analala mazima.
Na hapa pia na mimi ningependa kuzungumza na ndugu zangu na watazamaji. Jamani, ugeni huwa una taratibu, na ugeni sisi alhamdulillah tumebahatika kuwa Waislamu, basi tunajua ziko nyakati hutakii kwenda kwa mtu baada ya salati dhuhur na baada ya salati al-ishai. Hizi ni nyakati ambazo tumekatazwa kwenda kutembeleana, kwa sababu ni nyakati za dhiki. Mtu akishapata riziki anakula anapumzika. Lakini kwa kweli siku hadi siku wengi wetu katika hili tumejisahau kama wanyama.
Ndio.
Unapoenda kwa mtu, upo kwa mtu, maanake upo katika utawala wa mtu mwingine. Unapoenda kwa mtu jishushe, upo katika himaya ya mtu mwingine, upo katika utawala wa mtu mwingine. Kila utachokifanya fanya kwa kupewa utaratibu. Lakini kuna watu subhanallah, hodi
Moja kwa moja.
yuko jikoni
Asubiri hata karibu.
na kisha haisi kama anakosea. Kabla hajaruhusiwa yuko jikoni, ameshapita katikati ya nyumba, kule ndani kuna wanaume, hakuna ile stara. Kwa hiyo lazima hii mipaka izingatiwe.
Ndio.
Na wakati mwingine ndio kama hivyo, ugeni ni siku tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ugeni ni siku tatu. Sawa, leo mtu anakuja ugeni, naenda kwa dada yangu, naenda kwa shangazi yangu. Unakuja pale siku tatu. Kuna wengine kwa ule ugumu wa mambo, nyumba ina vyumba viwili.
Ndio.
E bwana Sada na nani, hebu tupeni godoro chini kule. Utawalaza watu chini miezi mitatu. Unaleta taklifu katika maisha ya watu, unawapatia watu ugumu.
Ndio. Ndio.
Kuna hii tabia ya ugeni, wewe ukaenda pale ukahamia, acha. Na sio hivyo, tuambizane ukweli.
Ndio.
Au wenyeji hawakwambii, lakini wanakusengenya.
Na ndo tabia mbaya sasa hiyo.
Ataondoka lini?
Unahesabiwa siku.
Lini ataondoka? Sio kama watu wa roho, we ni mgeni na mgeni ni wa kupita.
Watu wana mambo yao, wana siri zao, maanake wanabidi wajibane bane mpaka utakapoondoka wewe ndo wajiachie.
Lakini umeona wajibane. Kisha nyumba nyingine pakija mgeni, wewe mwenyeji unasahaulika. Labda walisoma pamoja, labda familia moja, basi yule mke ndani shoga yake wa karibu wake ni yule mgeni aliyekuja. Mpaka 6 za usiku watu wanaangalia TV pamoja.
Naijua hiyo.
Ushafahamu eh? Sasa je, unafikiria wewe unatengeneza nyumba, unaharibu nyumba ya watu?
Na yeye hawezi kwa watu ambao ni mashuhuda.
Naam.
Mimi nikimtembelea mtu, ikifika time mume wake kaja, mie namfukuza.
Naam.
Kamsikilize mumeo. Hata kitu, kamsikilize mumeo. Karudi yule, huwezi kujua anahitaji nini, huwezi kujua ana shida pengine. Kwa hiyo nenda kamsikilize, alafu mimi si nipo.
Baadhi ya wanawake wanachonganisha watu wanaume na wageni. Sisi kwa tutaki wageni, mimi nimerudi, honi yangu nishapika pu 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 pu. Wewe hukushughulika, nimeshuka na mizigo, nimeingia ndani, wewe uko na mgeni unazungumza naye.
Wala hufanyi wasiwasi ukaenda kashuka mwenyewe na mizigo yake nende nikamsikilize. Ushtuke mshipa huku dundi.
Na bahati mbaya yule mgeni hawezi kumwambia mumeo yule kampokee.
Wallahi mimi nawaambia mashuhuda wapo.
Na akimwambia kampokee, mwache huko.
Mwache mwenyewe. Kweli.
Atashuka nao atauleta tu.
Ni kweli, ni kweli. Na ndo janga kubwa, na wanawake wengi wanafeli hapo. Kama hujui unajipunguzia maksi. Mi huwa nawaambia mnajipunguzia maksi, ni vitu vidogo sana sana vinajenga mapenzi.
Naam.
Mwanamume ukifika kama hivyo akiona kamwacha mgeni kaja Pokea, inamfeel vile, yani inamfanya ajifeel vizuri hata pale kama pengine asubuhi alikwambia mpikie chakula fulani, kafika pale kaja na kitu chengine, wewe utajuaje? Nifanyie hichi kitu alichokuja nacho, na huwezi kulalamika, si ndo kakitamani.
Uislamu pia umetufundisha, unajua eh? Wake wageni wengine wa Mbeya, unaambiwa ukiwa mgeni kwa mtu pia atale macho yako uinamishe chini. Sio ukisikia kilango unaangalia nani kaingia.
Umefungua.
Hivi vitu havitakiwi. Ukiwa kwa mtu lazima macho yako yawe na stara pia, uone pale ambapo unaporuhusiwa. Na tunakatazwa pia unapoenda ugeni kwa mtu usikae eneo ambalo ni eneo la hatari, mtu akipita utamwona. Wakati mwingine kina mama amerudi kukoga atakata pale, basi atele ile stara ya macho kwa mgeni alina pazia.
Na jicho halina pazia.
Kwa hiyo sasa wewe mgeni unapoenda kwa mtu, haya yote unatakiwa uyazingatie.
Zingatie. Sawa sawa. Na lakini jambo jingine mi naweza kukazia hapo, umekwenda pengine tangu asubuhi sehemu, imefika time wamepika, wameweka chakula, tena we uanze mie hicho sili, mie hicho sipendi. Mgeni wewe umefika sehemu, wenyeji wako ile ndio riski waliojaliwa kupata.
Naam.
Kula japo kidogo, usimvunje moyo.
Naam.
Huwezi kujua kuna baraka gani kwenye kile chakula. Unavyomwambia mie sili kitu hicho, unamfanya ajisikie vibaya. Na wakati mwingine sisi tunajipunguzia wenyewe mapenzi kwa watu wetu, kwa sababu mtu anaona mmempikia kitu fulani kwa mapenzi, hichi ndio nilichojaliwa uwezo nacho, unaanza masharti.
Naam.
Manake mie sili, pengine wali na maharage ndio ushauzoea, lakini mwenzio leo maharage kayachanganya na nyama, utasema huli, lakini ndo upo ugenini, utafanyaje?
Naam.
Utamtilie kidogo tu, mwenyewe atajua pengine chakula hakipendi, hata kutilia kidogo. Sasa tusiwe tunapenda kukosoa kosoa mpaka kwenye mambo ya riski kama hivyo. Au mimi sinywi, mimi sinywi hivyo.
Ile tabia yenu kina Somo, hasa wasichana wa kileo wamekuwa na tabia ambayo huo haiwapendezi hata wale wanawake wenzao ambao wamewaalika katika mialiko mbalimbali. Leo hizi simu zimetushughulisha. Wewe umeenda ugeni kushinda kwa ndugu yako, kwa shoga yako. Wewe umefika umevua baibu, umelitupa kule, umekaa ukumbini unabadilisha channel kisha ta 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 ta.
Na simu.
Hakijaiva. Hakijaiva. Kuwa mgeni na mwenzako amekukaribisha jikoni, una sababu ya kutokusaidia vitu vidogo vidogo. Isitoshe ugeni wenyewe umeenda kwa ndugu yako.
Kabisa. Na hata kama wale wageni ambao wanalala, mgeni mwanamke hana ugeni kwanza.
Naam.
Ukifika sehemu umeshakaribishwa, karibu, manake wewe sasa utamsikiliza mwenyeji wako. Huwezi kumwambia nikusaidie kitu fulani akakukatalia. Atakukatalia ile kisa, acha tu, lakini uongo anataka umsaidie. Umeamka asubuhi, msaidie kufagia, msaidie kuosha vyombo. Unapika nini leo? Msaidie kuna nazi, msaidie kumenya vitu. Kwa hiyo yeye mwenyewe atajisikia haoni tabu, yani hata ukiendelea kukaa, kwa sababu anaona na mwenzie wa kumsaidia. Sisi wanawake tuache hizo tabia. Na hiyo unayozungumza ni kweli. Mtu anafika ugenini, analala mpaka saa 6. Anaamka anaenda kula, anarudi tena ndani. Kama si movie, simu maneno yako. Kwa hiyo sio tabia nzuri. Hata hawa ambao watoto wariwari hawa wakienda hata kama kwa mahalo zao, kwa mashangazi zao, wanayo tabia hiyo. Kwa vile kule shangazi na watoto wake watafanya, lakini uongo unajitengenezea mapenzi kule. Sisi wakati tunakuwa kuna kazani zetu ambao ndio wanatolewa mifano hao. Mtoto fulani mashallah hana ugeni, akienda sehemu hodari, kama mmepika atakosha vyombo, atafagia, atafua. Tena kauli ya wazee, mume atakayempata kabahatika kweli, hodari sana mashallah mtoto huyu. Na siku utokosikia fulani yule vondo anaolewa, mazawadi tele. Hodari, hatuna cha kumpa mtoto yule, unapata mazawadi. Kwa hiyo hawa watoto wetu ambao tunawakuza kwenye maadili hayo, tujitahidi sana kuwakumbusha kama hii ni sehemu ya mila na desturi zetu. Tukifika sehemu hatuna ugeni, na hasa mwanamke hana ugeni.
Naam. Na miongoni mwa tabia ambayo nachukia hasa kwa wageni ambao nimeshashuhudia mara mbili mara tatu. Unajua nyinyi kina mama hasa mitindo ya uvaaji wa kileo. Zamani wazee wetu wakitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwenye mkoba wake hakosi hata ubali wa kanga.
Ndio tunavyofundishwa. Ndio tunavyofundishwa.
Na naamini hii kanga baadaye tutakuja kuichambua zaidi. Sasa unamkuta mtu anaenda ugeni pahala, Ametoka Wete anaenda Chake, amevaa nguo imembana tu vizuri, kisha na mtoto ananyonyesha.
Mm.
Kwa hiyo ugeni ule unaanza kuharibika pale kwenye daladala.
Mhm.
Lakini mimi nishaona mara mbili nyumbani, tena bahati mbaya angemwomba hata mwenzake amsaidie kanga akajistiri.
Mm.
Wakati mwingine unakuta mama anaenda ugeni mahali, mtoto anahitaji kunyonya, atalia mpaka atalia, hawezi kutoa.
Anaona haya kumnyonyesha. Mhm. Anaona haya.
Lakini sasa nimeshaona kama mara mbili katika ugeni wa aina hii, mtoto wa kike ndio hivyo hivyo, hana tele kanga ya kufunika, amekitoa hivi hivi, amekitoa amekiachia hivi, kila anayepita anakiona.
Anaachia tu.
Utafahamu? Kwa hiyo pia katika adabu za ugeni hili nalo halipendezi.
Yeah. Stara ya uvaaji.
Lazima ule uvaaji stara iwepo, hata kama unaonyesha mtoto. Sijui kwa nini, labda atanisaidia, lakini wako wanawake saikolojia zao zimewadanganya kuona kama hili chuchu si katika sehemu za utupu wa mwanamke.
Mhm.
Hali ya kuwa mimi nishakumbana na kesi moja, ni sasa najaribu hapa kulinganisha.
Si.
Ushafahamu?
Mm.
Mimi nishakutana na kesi moja, nimemkuta binti moja analia. Tulikuwa tuko na wenzangu wawili. Akawa analia analia analia. Sisi tukaenda kumplease. Una nini kimetokea huko peke yako hapa? Akawa analia sana maskini.
Ndio.
Kalia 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 kalia, kazidisha kulia. Nini kimekufika? Anaambia we acha tu kaka. Tukawa tumevaa kanzu sote. Nakumbuka ilikuwa Pemba sehemu moja, sitaki kuitaja.
Mhm.
Maeneo ya Mzambarauni hivi pembeni pembeni hivi. Akawa analia sana ule mtoto. Analia, unalia nini? Akalia kwa kweli.
Mm.
Baada ya kumdadisi akasema mimi kuna mwanamume amenisaliti. Kuna mwanamume amenisaliti, kanambia mimi naye basi. Sasa sisi watu wa dini tunamwai hivi.
Mhm. Hamtaki kusikia hizo story.
Ukituona sisi hapa sote mustadhi na sote tulikuwa hata hatujaoa.
Mhm. Mm.
Lakini tunajaribu kumweka sawa, hii ni riski tu, hukupata hii Mungu atakupata nyingine.
Mm.
Ndio akazidi kulia baada ya kusikia ile maneno.
Maana sijui itafika lini hiyo siku.
Nini? Make mimi yule mimi nampenda, nampenda, nampenda sana, siwezi kupata kama yule. Ikabidi tumuulize, yuko kama sisi? Sisi tuna sifa kama zake?
Mhm.
Tukabe ana sifa gani ambayo sisi hapa hatuna?
Mhm.
Akasema nake huyo mimi nimempenda anavogeuza chips yai kwenye ile akichoma ile chips yai anavoirusha kisha ikapokea hapa akaigeuza vile.
Ah. Oh.
Asema hajawahi kuona. Sasa kilio chote atampata wapi kama yule? Sasa kama leo mtu amekufa kwa muuza chipsi anavogeuza yai, je, unapolitoa lile dubwesho ukaliweka hadharani watu wakaliona?
Anageuza chips yai. Watakufa wangapi?
Ndio uko ugenini sasa, mtu anakuwekea hicho kitu nyumbani kwako, kisha unaweza hata ukapigwa hata kibao.
Mhm, maana jicho halina pazia, likiangalia hivi linaganda. Na kweli, alafu sisi unajua tukienda sehemu kama unavyozungumza tunabeba kanga, lakini kuna hii generation ambayo tunakwenda nayo sasa hivi watu hawatumii kanga.
Bila shaka.
Kwa hiyo kama umeenda sehemu wewe kanga hujabeba, mwenyeji wako ndo akupatie.
Naam.
Mwenyeji mwenyewe yeye kanga hana, anakupa nini sasa? Kwa hiyo mnajikuta nyote hamna cha kujistiri nacho.
Naam.
Yeye anakwambia mimi hata shungi siliwezi, havai hata kilemba. Kwa hiyo atakupa kanga ya kujistiri wewe. Kwa hiyo ndo baadaye tutajua vipi tunawasaidia hawa wanawake ambao wana usasa sana na kusahau asili yetu.
Naam. Na vipi hili tatizo sasa katika ukarimu wa mipaka katika nyumba? Mwanamke anaweza, maana yake wewe umetoka kazini, utasema labda huyu mtangazaji mroho. Yanaumiza.
Kwani mtangazaji hana roho yeye?
Wewe umeona mtangazaji anapenda kula nini? Sisi wanaume hatuna shida, muhimu kuambiwa.
Mm.
Akipita mgeni akila, mimi naenda zangu Bavuai, naenda zangu Verde, napiga na kula alhamdulillah.
Mhm.
Au vipi?
Taarifa tu. Mhm.
Muhimu taarifa. Lakini siku ya siku ankuja mgeni, chakula chako amempa wewe, ukija nyumbani unaanza kuhesabu boriti. Maana yake alikuja mgeni na mgeni.
Mhm. Mm.
Na moja ubaya tatizo ambalo umelizungumza ni makosa makubwa.
Mm.
Mimi mwanamme sipo nyumbani, mgeni wa kiume anakuja kushinda nyumbani kwa ruksa ya nani au kwa taratibu gani?
Ndo hapo sasa
Lakini pia wanaume wengine wana tabia za kike. Astaghfirullah, mtanisame.
wanatoa access wenyewe.
Wageni wengine wana hulka za kike.
Mhm.
Mimi ndio mwenye nyumba, si ndio?
Ndio.
Mimi sipo, unakuja kushinda kwangu we. Mimi mwanaume mwenzio sipo, unakuja kushinda kwangu. Leo nitakuja kufutari kwako, mwambie wewe mumeo kama yupo. Bwana mkubwa, mimi sipo kwangu, unakuja kufutari kwangu wapi na wapi? Hebu somo nisaidie.
Pengine kuna siku ulishamfungasha mkaja wote, bwana muda wote bwana jisikie kama upo nyumbani, kaibeba kama ilivyo.
Mwenyeji wa mwanamume ni mwanamume mwenzake.
Mmesikia wanawake wenzangu? Jamani, mipaka ni muhimu sana. Wewe huyo rafiki kaletwa na mumeo, kaja mumeo hayupo, unamsaidia wewe kama nani? Shemegi shemegi zimataa baadaye.
Mtihani. Na Uislamu huruhusu mambo kama hayo. Jamani, kama tutaki kufuata utaratibu wa dini na malezi tuliolelewa, basi tuwe na uso wa haya. Unakuja kushinda kwangu, mimi sipo, na unatamani ulale, mimi sipo. Hii sio dini.
Wanasema ukikosa aibu basi uwe na huruma.
Bila shaka
Na wanaume wengi wanatufavor sisi, mimi naweza nikasema. Wao wakirudi makazini kwao wanatukuta sisi tumejaza nyumba na mashoga zetu. Kwa aibu mtu anajipa pembeni pembeni, anaingia chumbani kwake, hatoki, atakutumia tu message, bado hawajaondoka, hawezi kutoka kwa sababu tayari anajichunga yeye mwenyewe.
kuna watu tumeacha taratibu, ushafahamu? Ndio kama hivyo yani. Mimi nikienda nyumbani kwa ndugu yangu, kaka yangu, kwa Mr. Talib, haipo, siwezi kuingia ndani.
Kabisa.
Salamu alaykum, vipi hali? Ah, yupo. Jamaa, mimi nimemjia mwanaume mwenzangu. Sasa wewe unashikilia na wewe uingie tu, hayupo, nenda zako. Unataka uingie, upewe baibui uvae.
Au kanga. Kuna wanawake wengine hawana haya. Kwa hiyo kama yeye ndo hayupo ndo haingii ndani. Tutilie baraka shekhe tena wewe shekhe hapo he.
Haya mambo yanaleta fitna haya, unajua.
Sana sana kubwa tena.
Yanaleta ile manake
Sintofahamu. Sana.
Basi tutamatishe pia katika mipaka hii ya ujirani, mipaka ya ukarimu katika nyumba, ni ile ambayo nimelizungumzia. Mwanamke anaweza akatua hata nguo za mume wake bila ruksa. Ah, mimi nimempatia mdogo wangu hana nguo, kaja hana nguo, au nimempatia kaka yangu, au nimempatia ule bodaboda wangu. Ushafahamu? Hakuomba, hakuuliza. Pengine si unaona shati langu hili, pengine katika mashati yangu matano hili ndio nalolipenda, analigawa. Mtihani.
Sijui haja akupe Kiswahili gani ambacho utakielewa.
Nimuelewe.
Ni sawa sawa na yeye kukwambia nilikununulia baibui, halijamfika hilo.
Naam.
Nilikununulia lakini nimefika nyumbani pale mdogo wangu kaniambia hana baibui, karibu anaanza chuo, nimempa yeye. Ugomvi mpaka baada ya mwezi ndio unaisha. Hajalitia hata machoni. Sikwambii wewe nguo ambayo unaivaa yeye anaenda kuitoa sadaka. Bila hata sawa, tunataka hizo thawabu, lakini uombe. Kwani nakukosi bei gani kuomba? Mume wangu kuna nguo fulani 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 nimeiona, lakini nahisi hii tena ishachakaa, vipi tuitoe sadaka? Akikwambia sawa toa, akikwambia usitoe usitoe.
Na ukisema haya mwanamke anaweza akasema, ah, jamani roho mbaya. Sio roho mbaya, ndio taratibu.
Sio roho mbaya.
Ndio taratibu.
Kama rahisi, make your own money, tengeneza vitu kisha wewe vitoe sadaka, uone ule uchungu wake. Unajua siku zote bwana, hata hizo sababu utakuwa hupati, maanake kitu hujatoa kwa kuridhia, umelazimishwa, roho yako itakuwa upande, utaandikiwa kitu. Kwa hiyo yeye kama ana hamu sana ya kumpa ndugu yake, basi aitafute kwa nguvu yake kisha ampe huyo ndugu yake.
Na mimi niweke nukta hapa. Haya masala ni mapana sana katika sheria. Hata chumvi huruhusiwi kutoa bila ruksa ya mumeo. Tukutane kipindi kinachokuja, tutakuwa tuna mjadala hapa, mimi na somo na mtaalamu wa mambo ya dini, tutayachambua kwa kina.
Kabisa, wache kunirushia mie mabomu. Dini sijui mtu wa dini atakuwepo atatoa fatwa.
Basi tukushukuru sana kwa kweli, haya yanaumiza hisia za kila ambaye anayekumbana na haya, na tujitahidi sana kuwa wastaarabu jamani, na maisha pia yamekuwa magumu sana. Kwenda kumkalia mtu miezi 6, maisha haya watu watatu wanne na uchumaji wenyewe ndio huwa kudondoa dondoa, huenda mambo haya yanaweza akasababisha pia tukaharibu ndoa za watu toka zilikuwa zina amani. Tufanye wastani wa kwenda kutembea. Unapoenda kumtembelea mtu, kaa kidogo, kisha shika njia yako uendelee na safari. Mpaka hapa tukushukuru sana na endelea kuichagua Al Fatah TV Online. Tulikuwa tunagusa gusa kidogo juu ya ukarimu na mipaka ya nyumba. Tuwakirimu wageni, lakini pia tuchunge mipaka ya nyumba, tuweke mihali pembeni, tusimamie utaratibu. Na zaidi, mwenye utaratibu siku zote, utaratibu anakuwa nao yule ambaye Mungu amesema arrijalu qawwamuna la nisa. Wewe kiongozi wako, rais wako kwenye nyumba ni mumeo, basi simamia misingi ambayo ameiweka mume wako, ili usiwe na jambo lolote ambalo litakutia mashaka na kuweza kuharibu lengo hasa la wewe kuweza kuolewa. Hii ni Al Fatah TV Online, kipindi ni Hubbul Halal, kinakujia kila siku za Jumanne na Ijumaa saa 1 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.